Hujambo na karibu katika Ruba za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Msomaji ni Awadhi Rashidi. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza kuwa vikosi vya kijeshi vimeonyesha taswira nzuri ya uwezo wa mamlaka yao na pia taswira yenye kupongezwa taifa la Iran, sambamba na kuthibitisha kuibuka kwa uwezo wa irada ya taifa hilo katika uga kimataifa. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha ofisi ya kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei amezungumza hayo katika kikao na makamanda wakuu wa jeshi na kutoa pongezi hizo kwa mnasaba siku ya jeshi la Iran. Ayatollah Khamenei amepongeza kuwepo uratibu wa mipango sahihi katika harakati za jeshi na kusema matukio mbalimbali yana gharama na faida, na ni muhimu kupunguza gharama na kuongeza faida kwa kuwepo mipango sahihi, na hivyo ndivyo vikosi vya kijeshi vimefanya katika matukio hivi karibuni. Mnamo tarehe mosi Aprili mwaka huu, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia sehemu ubalozi wa Iran mjini Damascus katika shambulio la kigaidi lililopelekea kuuawa washahidi washauri saba wakuu wa kijeshi wa Iran. Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, aliitaja hatua hiyo ya Israeli kuwa shambulio dhidi ya ardhi ya Iran na kusisitiza kuwa utawala wa Kizayuni ungewajibika. Katika kutekeleza maagizo hayo ya kiongozi mwadhamu, mnamo tarehe 14 Aprili, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Quds lilichukua hatua kuadhibu utawala huo kwa kuvurumisha ndege zisizo na rubani na makombora kuelekea maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Israel katika operesheni ya kuadhibu Israel iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuongeza mashambulizi dhidi ya Hamas yenye maumivu ya ziada katika juhudi za kuachilia mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza. Takriban wa Israeli 129 wanaaminika bado kushikiliwa na Hamas. Badala ya kujiondoa kwenye misimamo yake mikali, Hamas sasa inajenga mgawanyiko ndani yetu, inapata faraja kutokana na mashinikizo yanayoelekezwa kwa serikali ya Israel, Netanyahu alisema katika kumbukumbu ya wazi ya maandamano dhidi ya serikali yake ya kutaka uchaguzi mpya na kutaka mamlaka kufanya ziada ili kufikia makubaliano mapya ya kuachia mateka. Katika siku zijazo tutaongeza shinikizo la kijeshi na kidiplomasia kwa Hamas kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuwakomboa mateka wetu na kupata ushindi wetu, Netanyahu alisisitiza. Zaidi ya Wapalestina 34,000 wameuawa tangu jeshi la ulinzi la Israel IDF kuanzisha kampeni yake ya kulipua mabomu na badala yake uvamizi wa ardhini. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameonya Israel juu ya uvamizi dhidi ya mji wa Rafah. Netanyahu anashikilia kuwa Israel haiwezi kufikia lengo lake la ushindi kamili bila kufanya mashambulizi kwenye mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambao takriban Wapalestina milioni 1.4 wamekimbilia kutafuta hifadhi tangu kuanza kwa vita. Wakati hayo akijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amewasihi wafuasi wake kuchagua uhuru badala ya demokrasia. Matamshi hayo yamewafanya wahafidhina kuthibitisha kwamba rais huyo mzee mwenye umri wa miaka 81 hafai tena kuwepo ndani ya ofisi ya rais. Akizungumza katika mkutano wa kampeni huko Pennsylvania, Biden alizua kizaazaa baada ya kuwauliza wapiga kura iwapo watamchagua yeye badala ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa urais wa Marekani wa mwezi Novemba mwaka huu. Je, mpo tayari kuchagua umoja badala ya utangamano? Je, mpo tayari kuchagua utu badala ya uharibifu? Je, mpo tayari kuchagua ukweli badala ya uongo? Je, uko tayari kuchagua uhuru badala ya demokrasia? Kwa sababu hii ni Marekani, Biden alisema, huku maneno yake ya uhuru badala ya demokrasia yakiibua vicheko na makofi kutoka kwa umati uliokongamana kumsikiliza na kejeli kutoka kwa wachambuzi wa kihafidhina wa Republican. Watu walikuwa na wasiwasi kuhusu Rais Ronald Reagan kuwa na upungufu wa utambuzi wa mambo karibu na mwisho wa muhula wake wa pili, lakini haikuwa kama hii. Wahafidhina wa Republican waliandika kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter na kuongeza, ewe Marekani, jiangalie kwenye kioo na jiulize kwa kweli ikiwa huyo ndiye mtu unayemtaka asimamie usalama wako, uchumi wako na nchi yako kwa miaka mingine minne. Biden ana historia nzuri ya kuchapia katika hotuba zake, kwani mwaka 2019 akiwa katika kampeni alisema, tunachagua umoja badala ya mgawanyiko, tunachagua sayansi badala ya uongo na tunachagua ukweli badala ya ukweli. Wanachama wa Republican wanasisitiza kwamba uwezo wake wa kumbukumbu unapungua na kwamba kupungua huko kumeongezeka kwa miaka yake mitatu akiwa katika ikulu ya White House. Picha za video za Rais Joe Biden akipeana mikono na watu wa kufikirika, akipotea njia akiwa hadharani na kuambia waandishi wa habari kwamba alikuwa ametoka kukutana na viongozi wa dunia waliokwisha fariki muda mrefu, kumesaidia kuimarisha madai ya Republican. Kura ya maoni iliyoitishwa na Associated Press mwezi uliopita ilibaini kuwa kati ya watu wazima 6 kati ya 10 wanatilia shaka uwezo wa kiakili na kumbukumbu wa Rais Joe Biden kuhudumu kama rais wa taifa hilo.
Wakati hayo akijiri, mgombea urais wa Marekani aliyeshindwa katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016 Hillary Clinton amedai kuwa Donald Trump ambaye alimshinda ni shujaa ambaye analenga kuwaua maadui zake wa kisiasa. Clinton amesema wapiga kura wa Marekani walipuuza jinsi Trump alivyokuwa mtu hatari, akimfananisha na rais wa Urusi Vladimir Putin. Putin anafanya kile Trump angependa kufanya, kuua wapinzani wake, kuwafunga wapinzani wake, kuwapeleka uhamishoni waandishi wa habari, kutawala bila kuangalia usawa, Clinton alisema na kuongeza kuwa hicho ndicho Trump anataka sana. Hata na hivyo, Hillary Clinton na mumewe rais wa zamani Bill Clinton kwa muda mrefu ameshutumiwa na baadhi ya wahafidhina kwa kuwaondoa watu ambao ni tishio kwao na utajiri wao. Mwandishi wa habari za uchunguzi Dan Carlson aliunda neno la njama Clinton Body Count mwishoni mwa miaka 1980 akimaanisha vifo vinavyodaiwa kuwa vya kushangaza vya watu walio na uhusiano na Clinton. Casalos alipatikana amekufa katika chumba cha hoteli cha West Virginia mnamo mwaka 1991 na mikono yake ikiwa imekatwa mara 10 na kifo chake kikitajwa kuwa cha kujiua. Hillary Clinton amekuwa na tabia ya kumhusisha Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika kampeni yake urais aliibua madai kuwa Urusi iliingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Clinton amesisitiza kuwa Putin ni mmoja wa wapinzani wa Marekani ambao Trump angependa kuwaiga na kwamba mifano yake mingine ni pamoja na rais wa China Xi Jinping na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Lazima tuwe makini sana na jinsi anavyoona ulimwengu, kwa sababu katika ulimwengu huo anaona tu viongozi wenye nguvu. Anamuona Putin, anamuona Xi, anamuona Kim Jong Un wa huko Korea Kaskazini. Hao ndio watu wanaowaiga, na tumekuwa katika njia hii katika historia yetu ya ulimwengu. Hakika hatutaki kwenda chini tena. Ikiwa Trump atachaguliwa kuwa rais tena, basi Marekani ijiandae kuwa ya kidikteta. Sisemi hivyo kirahisi. Rudi na usome Project 2025, kwani watafukuza kila mtu. Nani katika serikali anajua janga lijalo? Utasikia, muondoe huyu akunipigia kura, au sipendi jinsi anavyoonekana. Ni muhimu sana kufikiria juu ya nini kinaweza kutokea kwa ulimwengu wetu ikiwa Donald Trump atarudi tena katika ikulu ya White House, kwani atatuondoa pia katika NATO bila kujali kile ambacho kinatokea Ulaya. Lakini pia mawazo ya kwamba anataka Ukraine ishindwe linapingana na namna ambavyo sisi tunajitahidi kuwachunga adui zetu. Haya ni matarajio ya kutisha sana kwetu, Clinton alisema na kuongeza kuwa Trump hatoweza kumshinda rais aliyepo madarakani Joe Biden, kwani wanademocratic wamejipanga kuendesha uchaguzi wa nguvu katika majimbo muhimu yakiwemo Michigan, Wisconsin, Pennsylvania na Arizona. Trump ameshikilia kuwa tuhuma zote dhidi yake ni sehemu ya kampeni ya kumchafua kisiasa. Alikanusha shutuma hizo za Hillary Clinton na kuzitaja kama ghilba na uwindaji wa kichawi dhidi yake. Na kwingineko, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amedai katika mahojiano aliyofanya na shirika la habari la NBC kuwa Ukraini ina nafasi ya ushindi katika mzozo wa Urusi kwa vile baraza la wawakilishi la Marekani limeidhinisha silaha zaidi kwa Kiev. Matamshi hayo yametolewa siku kadhaa baada ya mswada mpya wa msaada ambao unaidhinisha nyongeza dola bilioni 61 kwa Ukraini kupitishwa na wabunge wa Marekani. Mswada huo ulikuwa umekwama katika bunge la Congress kutokana na wasiwasi kutoka kwa Republican kwamba Washington ilikosa mkakati wa ushindi au suluhu ya amani nchini Ukraine. Nadhani msaada huu utaimarisha vikosi vya jeshi na tutakuwa na nafasi ya ushindi ikiwa Ukraine itapata mifumo ya silaha ambayo tunahitaji sana, Zelensky alisema. Rais huyo aliitaka Marekani kutuma haraka msaada huo nchini Ukraine. Mswada huo hata hivyo bado haujapitishwa na bunge la Seneti la Marekani ambalo limepanga kuupigia kura mnamo Aprili 23, na baada ya hapo utaelekea kwa Rais Joe Biden ambaye amesema atautia saini haraka iwezekanavyo. Tunataka kusaidiwa kupata silaha haraka iwezekanavyo ili kuwapa askari wetu walio mstari wa mbele kadiri inavyowezekana, Rais wa Ukraini alisema na kuongeza kuwa tunahitaji silaha za masafa marefu ili tusipoteze watu walio mstari wa mbele kwa sababu tuna majeruhi na hatuwezi kufika mbali. Zelensky ameongeza kuwa kuchelewa kwa kutumwa silaha hizo nchini Ukraine kutazidisha majeruhi zaidi katika mstari wa mbele wa vita. Katika hatua nyingine, Zelensky alifutilia mbali mazungumzo ya amani na Moscow akidai kuwa si Rais Vladimir Putin wala maafisa wa ngazi za juu wa Urusi wanaoweza kuaminiwa. Kulingana na jarida la Politico, sehemu kubwa zaidi ya fedha za msaada huo, yaani dola bilioni 23, zitaenda kujaza hisa za wauza silaha wa Marekani, wengi wao wakiwa wanasiasa. Dola bilioni 14 pekee ndizo zitaenda kusaidia mpango wa usaidizi wa usalama Ukraine, ambao pia Pentagon hutumia kununua mifumo mipya ya silaha za Ukraine kutoka kwa wakandarasi wa ulinzi wa Marekani, kulingana na The Guardian.
Msaada mwingine wa dola bilioni 10 uliteuliwa kuwa mkopo unaoweza kulipwa ili kuwaridhisha baadhi ya Republican, gazeti hilo lilisema. Moscow ilijibu kwa kusisitiza kwamba Washington inasababisha Ukraini kupigana hadi Muukraini wa mwisho kwa usafirishaji wake wa silaha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alitabiri kwamba hatimaye Marekani itakabiliwa na mapigano makali na ya kufedhehesha kama yale ya Vietnam au Afghanistan.